Yemana itoboke.
Yes, ya Sheila hapa hivi, wacha tuone kama atatoboa ama mzee labda ameingia nyumbani. Radio Jambo, halo.
Hello.
Hey, mrembo Sheila, habari ya jioni.
Nzuri sana.
Hii ni tempo ya Warasta Mbusii na Lion Teketeke.
Aha.
Tumeona uko na siri unataka kutoboa kabla mzee arudi nyumbani.
Ndiyo.
Ah, Sheila, mzee akirudi nyumbani kama umetoboa utalala nyumbani kweli?
Ah, hata najua tu leo hakuji.
Aya. Leo mzee kwani ameenda wapi?
Eh. Ah, alienda na huko, nadhani alienda na huko kwao hajakuja.
Unadhani ama unajua?
Ah, najua tu mambo ya wazee huko tu mingi.
Alienda siku gani?
Ah, alienda jana.
Mpaka leo hajarudi hata na ujui pali yuko.
Sasa aliniambia tu ameenda shughuli kidogo na najua tu kuna vitu zingine anaficha tu.
Oh. Na pia wewe uko na kitu umeficha unataka kumtobolea.
Sasa kuna kitu nimeficha yake yenye nimejua but sidhani kama yeye anajua, mi najua hiyo.
Ni nini hiyo toboa?
Okay, tulioana around 7 months ago.
7 months ago, hiyo ilikuwa last year kitu kama Julai hivi, si ndio? June, July, August ama September.
Sasa like unajua kuna zile vitu zenye mtu hufanya alafu unabaki tu kukuwa curious.
Ehe.
Sasa unajua ukikuwa curious unatakanga kujua mbona hii kitu iko hivi.
Mhm.
Bure huyu tabia twake hatungenifanya nikuwe curious hivyo sana.
Alifanya kitu gani ukaanza kuwa curious?
Unajua tu venye watu wana behave tu tabia tudogo tudogo.
Kama
Kama mtu anadanganya tu, si unajua tu amekudanganya.
hivyo vile amekudanganya anaenda raundi jana mpaka leo.
Okay, najua tu alienda home but kuna kwingine tena alienda penye anaficha na hakusema.
Sasa ni siri gani uko nayo ile umegundua kutoka kwake unataka kutuambia?
Siri ni najua ako na bibi yenye hajaniambia kama ameoa.
Kwa hivyo uko kwao Ocha amewacha bibi.
Hayuko huko kwao. Huyo bibi ni kama alimchukua akaenda akamkombolea nyumba kwingine, anaishingi huko na sijui ni mtoto ama I think ni watoto.
Sasa Sheila, unataka kumaanisha wewe ndio mpango wa kando kuna bibi?
Mimi nikikuja, yeye aliniambia yeye anataka kusettle,
Mhm.
amechoka kutangatanga.
Mhm.
Sasa si najua mkiongea tu mmeelewana tu.
Mm.
So mimi nikasema venye tu mtu amejiexplain hivyo, amejiongea, pia mimi ni mtu mkubwa,
Mhm.
si tunafanya tu kwa venye watu wanafanyanga.
Mhm.
So mimi hata nikikuja, unajua at first kuna ile tabia yenye mtu huonyeshangi tabia yake, lazima utafichwa tu.
Mhm.
So nikakuja tu, nimekuwa tu ile nimekuwa tu curious sana, mbona mtu anakuanga hivi ana behave hivi, pengine anakuambia niko busy, hadi unashindwa kwani mtu anaweza kuwa busy siku mzima hadi akakosa time yako.
Mm.
So mi kuna siku amenionyesha siongei kubaya, alinionyesha password yake ya simu.
Mm.
Hiyo siku ilipata kama tumegombana, so na yeye ndiye alikuwa na makosa.
Mm. Okay.
So akakuja kuongea na mimi ile sasa kutengeneza tu rafiki.
Mm.
Akanipea password yake ya simu. Hiyo siku mimi najua kenye tu nilikuwa nataka, I was just wanted to google some things.
Okay.
So sikuwa interested kuangalia hizo vitu zingine sana.
Oh.
So after hiyo the following day ndianze kuniuliza, ulikuwa unaangalia message zangu? Kamuuliza, we, mimi hapana, sijaangalia vitu kaa hizo. Ndio sasa nikaanza kukua curious sasa sana, kutaka kujua hizo message ziko na nini, hiyo gallery na mombanga niangalie ni mbona ananinyima iko na nini.
Mm.
Only to find out kuna warembo wanamtextingi, kuna bibi yake anaongeanga na yeye, mimi sijui walikosania nini, wanashinda kugombana. Alafu kuna mwingine tena ako na watoto, yes ako na watoto nje, yeye alishaniambia.
Kwa hivyo
But sasa Kenya aniambii ni ako na bibi, hiyo ndio ananificha na mimi nishajua.
Oh, hakukuambia ako na bibi vile mlioana?
Hakuniambia. Alafu kitu fani sasa, wewe unajua mimi sikumwambia directly nimejua kitu ka hiyo.
Oh.
So nilikuwa namuuliza tu maswali chini ya maji, nikimuuliza mbona kuna mtu kwingine nini, akanificha, akanidanganya. So nikamuuliza hizo majina ziko hapo kwa simu.
Mm.
First akanidanganya, akaniambia ni sister yake.
Mhm.
Na huyu mwingine wa pili akaniambia ni cousin yake.
Watatu.
Hey, watatu bado sijamuuliza.
He.
Watatu aliniambia huyu ako ng'ambo
Ah.
na anampenda juu ya background yake, si ati anampenda hiyo.
Sheila, uko na shida, uko na miaka ngapi?
Mimi niko 24 years old,
Na mzee.
ako 27.
Kwa hivyo unataka kusema sasa huu mzee wako ako na mabibi kama wanne, watano.
27. Bibi.
Hao ni mabebi mama. So far bibi mwenye nimejua ni huyo mmoja huyo.
Oh, kwa hivyo ako na mabebi mama kadhaa na ako na bibi mmoja.
Ako na mabebi mama wenye ananificha. Yeah, okay, ako na watoto wengi nje na anaficha.
Uh-huh.
Ukimuuliza anakwambia tu wengine ni wa kuwekelewa tu, yeye hayuko sure kama ni watoto wake.
Oh, okay. So hii siri ndio unataka kutobolea mzee kwamba unajua siri yake.
Hiyo ndo nataka nimtobolee, nimwambie najua kenye ananificha.
Yaani unajua ako na mabibi mama, ako na bibi na watoto wengi sana nje.
Alikuwa kwanza alikuwa ananidanganya ati ako na watoto wawili.
Mm.
Mmoja mamake alienda na yeye, alafu mwenye anasupportingi ni mmoja
Mm.
Kwa hivyo Sheila, unataka kutobolea mzee kumwambia ushajua anakuweka kama mpango wa kando.
kweli.
Haya, mtobole, mtobole.
Mtobolee, mtobolee.
Na niambie position yangu kwa maisha yake. Unajua ni bora mtu uambiwe ukweli mapema. Yes, ukweli unaumanga, lakini ni bora uambiwe ujuange wewe uko na position gani kwa hiyo maisha. Yes, kama wewe ni priority, well and good. Na kama wewe uko tu, hakuna haja ya kuwastiana time.
Na kama wewe si priority, uko ready ku walk out.
Ai, nakanyaga kubwa kubwa, kwani dunia imeisha?
Kweli kabisa. Na uko ready ikawe ni priority kupata ball yake
Hey, huu nako haeleweki. Boli yake hiyo, lazima unajua uko sure kwanza
ukiwa priority.
kabisa.
Ama utakuwa pia baby mama, si ndio?
Haya.
Hapo kwa baby mama siko kwa hiyo list kabisa, nitolewe.
Unaweza kuwa baby mama.
Nitolewe kwa hiyo list mbio mbio.
Sawa, so ulikuwa unataka nimeona ukiuliza advice, unataka wanajambo wakupatia advice ama
Kama nimeweza mtobolea ama
Haya, shikilia hapo wakupe
wakupatia advice?
advice.
sawa.
Aire.
Haya.
Sawa. Hapo. Alafu si mnaweza kanichezea tu Crazy World.
Ya Lucky Dube. Kwa sababu
Iendee mzee.
Nichezee tu.
Ni wewe uko kwa crazy world.
Kabisa kabisa. This is just a crazy world.
yuko in a crazy world.
Oh, akona kwa crazy marriage.
Crazy, ako in a crazy marriage.
Haya, poa.
Kitu kaa hiyo.
Poa Sheila.
Sawa, akirudi leo mgote.
Sawa.
Irene.